Watu 11 wamepoteza maisha wakiwemo wanahabari watano na abiria wa kawaida katika ajali iliyohusisha magari mawili ikiwemo moja ni la abiria aina ya Toyota Hiace na jingine lenye namba za usajili STK 8140 mali ya serikali lililokuwa limebeba waandishi wa habari mkoa wa Mwanza wakitokea Mwanza kuelekea Ukerewe kupitia Bunda Mara kugongana uso kwa uso siku ya leo Jumanne mwaka 2022. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ukerewe mkoani Mwanza Bwana Emmanuel Luponya Sherembi ameahirisha ghafla ratiba ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kwa ajili ya kukabidhi miradi baada ya ajali iliyotokea saa chache na kusababisha vifo. Mkurugenzi mtendaji anasikitika kuwafahamisha kuwa ratiba ya ziara ya leo ya kukabidhi miradi yetu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza imeahirishwa ghafla. Hii ni kutokana na ajali mbaya iliyokumba msafara Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati akiwa anakuja, ambapo gari lililokuwa limebeba kikosi cha waandishi wa habari limegongana na Hiace uso kwa uso maeneo ya Busenga. Taarifa zinasema kuwa watu watano wamepoteza maisha ambao inasemekana kuwa ni waandishi na maafisa habari ndani ya mkoa wetu, na pia inasemekana kuwa mojawapo ya waliofariki ni pamoja na afisa habari na mahusiano wetu Bwana Stephen Msengi. Taarifa zaidi zinaeleza kutolewa na kuthibitishwa. Kufuatia hali hiyo, uongozi wa mkoa wa wilaya umeamua kusitisha ratiba ya ziara hii hadi siku nyingine itakapopangwa. Taarifa za awali zilizotolewa na mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko imeeleza kuwa tukio hilo limetokea katika wilaya ya Busenga, Simiyu, na kwamba waandishi wa habari watano wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Gari la waandishi wetu wa mkoa wa Mwanza lililokuwa kwenye ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza limepata ajali eneo la Busenga lilikuwa linaelekea Ukerewe kwa kupitia Bunda. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Gabriel amethibitisha kutokea taarifa za watu watano waliokuwa kwenye gari hilo lililobeba waandishi kufariki dunia. Kwa sasa mkuu wa mkoa anaelekea eneo la tukio. Kwa updates na taarifa kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Unaweza pia kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Mshua Rami.